So ni makosa mtu kukutazama katika utu wako wa kale. Mwambie wewe ni kiumbe kipya. Usikubali kumbukumbu za mambo mabaya ya zamani kukuzuia leo ndani ya Kristo. Haleluya.
Amina.
Usifikiri maombi yako hayajajibiwa kwa kuwa ulikuwa muovu sana. Hapana, wewe ni kiumbe kipya. Maana wengine maombi yako haijibiwi kwa sababu hujatubu vizuri. Upitapo katika changamoto, usifikiri unalipia makosa yako kabla hujaokoka. Deni zako zote zililipwa ndani ya Kristo. Haleluya.
Amina.
Nazungumza deni kwa jinsi ya dhambi na kumbukumbu zake na matokeo yake. Ulisamehewa na aliyesamehewa hayupo. Ulisamehewa na aliyesamehewa hayupo. Wewe ni mtu mpya kabisa, na Mungu hakuhesabii makosa ndani ya Kristo. Anaona Kristo ametawala. Wewe ni kazi ya Mungu, sio kazi yako, sio matokeo yako. Ndivyo ulivyo. Mwamini ni kazi yake Mungu. Ephesians chapter 2:10. Ephesians chapter 2:10 inasemaje?
Nasema maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu.
Maana tu kazi yake tuliumbwa katika yaani wewe ni kazi ya nani?
Ya Kristo.
Umeumbwa ndani ya nani?
Ya Kristo.
Wewe mwamini yuko wapi?
Ndani ya Kristo.
Yaani Mungu amekuumba wewe, si Adamu wa udongo. Mungu amekuumba wewe katika Kristo Yesu. Yaani neno rahisi ni kusema kwamba mwamini ni kazi ya mikono yake. Umemaliza kusoma hapo?
Sasa maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza
Yeah. Yeah. Sasa matendo mema ya mwamini yako tayari, si ya kutafuta.
ili tuenende nayo.
Yeah. Hii inaelezea ukamilifu wa mwamini. Yeye ni uumbaji wa Mungu mwenyewe, sura ya Kristo kabisa. Romans chapter 8:29. Soma kwa habari njema. Romans chapter 8:29. Yaani inaelezewa mwamini, ukamilifu wa mwamini. Yeye ni uumbaji wa Mungu mwenyewe, sura ya Kristo yenyewe.
Habari njema hiyo Warumi 8:29.
Yeah. Yeah.
Maana hao aliowachagua tangu mwanzo ndio aliowateua wapate kufanana na mwanaye, ili mwana awe wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
Sasa kama wewe uko ndani ya Kristo, maana yake unafanana na baba nani na Kristo. Haleluya.
Amina.
Na sijui kwa nini hii haifai kuwa ngumu, kwa sababu tukiangalia bibi na bwana ile siku wanaoana wafanani, lakini wakikaka wanafanana kabisa. Kweli si kweli?
Kweli.
Haya maneno huwa yanatoka kwa vinywa vya watu, unasikia kabisa, unasikia fulani anafanana na fulani kabisa kama dada yake. Tuanze kufanya sahi, tuangalie, tuanze kuangalia. Angalia ndugu Charles, angalia mke wake. Sasa hatimaye unakaa na Roho Mtakatifu na kujifunza kutoka kwake, unachukua sura yake. Haleluya.
Amina.
Si kwa nini inakuwa ngumu? Huyo Matthew mpe miaka unless tu, sitaki kusema opposite, naacha nizungumze ile ya uzima. Mpe Matthew miaka michache mbele, atakuwa kikoa na koa kama mchungaji wake. Hata ukamsikia analia mahali unafikiria ni mchungaji wake analia. Atakuwa akitembea anatembea, sikutanganyi, nakwambia kweli kabisa.
Amina.
Hata kutembea. Sasa kama haya yanafanyika mwilini, che ya roho si zaidi jamani. Sasa Matthew hata akiongea nikiwa hapa nahubiri, nikiwa nje nasikia ni mimi nahubiri kweli. Kwani Matthew amekaa miaka mingapi? Si ni michache? Miaka michache tangu ameokoka. Ni michache tu. Sasa mpe miaka nyingine mbele. Akina Joshua na wengine ambao Watashikilia. Haleluya. Na iko hivi, ukitaka kuchukua kitu, ujue mtu usiye mheshimu hawezi akakubariki. Mtu asiye mheshimu, yaani usiye mheshimu hawezi akakubariki au hawezi pokea kitu kwako. Haya ni maandiko Yesu alizungumza hivyo. Itafuta iliandikwa. So ukitaka kupokea kitu kwa aliye juu yako, mheshimu sana na umuombee na umpende. Haleluya. Hata sitaki kutumia jina mama pastor, si jina nzuri. Tena hiyo iliwekwa tu na watu. Ti mama pastor. For example, mama akiwa mwimbaji, mke wa mchungaji akiwa mwimbaji, wale ambao ni wa mama ambao wako ni waimbaji, wakiimba utakuwa unasikia kabisa, unafikiria ni yeye, lakini unakuta ni mwingine. Si ni kweli? Yeah. Wanachukua sauti kabisa. Sasa wa hapa pia ninaona wanakuja kuja. Sasa mimi nasemaje? Mama anafaa we moto sana ndio wamama wawe. Mwambieni si baba. Simwambie jamani, mwambie mama ukue moto, tukue moto. Mama akiwa mpole mpole, msipochunga mtakuwa tu. Mimi nilikuwa na bahati sana. Mchungaji aliyenilea kwa wokovu akaniombea wokovu ni mpole sana. Siku moja kama atafanikiwa kufika huko mtamuona. Mpole sana.
Huo ni ukweli wa mama. Mama akichangamka hata wewe kwa nyumba unachangamka.
Yeah. Mimi nilikuwa na hiyo ni bahati yangu mwenyewe, hiyo mimi sijui nilitoa wapi. Mchungaji aliyenilea kabisa ni mpole sana. Lakini mimi nikachomoka hapo, yani vitu zingine nilikuwa nikifanya najiuliza, for example ninaimba nikiimba kama praise, naruka juu juu, naruka juu kabisa, wasimu tu vitu mpaka vyatoka wapi? Huji mimi angalia wale wang'ang'a neno evangelist. Unaona vile ni moto. Angalia watumishi wenye wako chini ya Harrison Ng'ang'a. Harrison Ng'ang'a ni mpole tu pole pole. Angalia yu mtumishi mtoto mmoja wa Harrison Ng'ang'a wa imani ni yule wa ako na mlima Evan Kets, eh? Evan Likets, eh? Kitu kama hicho, ila Nakuru. Huyo nani anaitwa Kimani, ni mtoto wake. Tunaone wapole wapole.
William.
Yule William ya. Wapole kama mchungaji wao. Sasa
By the kuna wasichana kwa Manyuru wanaongeanga the same kama Manyuru. Hata ule kuna jamaa mwingine anakuanga hapo fulani hivyo. Akiadvertise anaadvertise kama Manyuru.
Sikia. Kama msiri kabisa. Kuna mtumishi anaitwa Boni hapo Kangemi, wale wanamjua Boni. Ana mtoto mwingine anaitwa hiyo jina linapotea. Bwana huyo nduku, yani wakati mtumishi Boni anaanza huduma, huyo nduku alikuwa wamepitia tabu na yeye. Ile unasikianga tabu, kupepa vyombo, kufuta mawe ya stima, nini na nini, yani alijitolea na roho moja. Huyo jamaa sasa si kuhubiri tu. Akiongea tu, yani kuongea tu, hata mkiongea naye kwa njia tu. Boni mwenyewe. Yani kwa nini hajachukua ya baba yake aliyemzaa kwenye tumbo? Amechukua mambo ya roho. Yani Boni mwenyewe kabisa. Sasa hata anatembea kama yeye, kunyoa kama yeye. Ni vitu real kabisa. Sasa mama akuwe moto kabisa. Walio chini ya moto kabisa. Haleluya.
Na kama wataki kuwa moto.
Watakuwa tu moto.
Mimi sitawaambukiza. Kila mtu afanye pati yake.
Itakuja.
Usiangalie mama, we ufanye kulingana we unafanya kwa nini?
Itakuja. Maana
Kwa sababu mimi ndio nikuwe mwimbaji, nilipenda uimbaji na nilipenda mama mchungaji. Ndio sababu nikafikia. Lakini kuna watu walikuwa pale na hawakufikia hiyo, hawakuchapa.
Kwani nilisemaje?
So inalingana.
Nilisema unafaa upende, uheshimu na kumwombea. Haleluya. Unapofanya hivyo, yani si kitu ya kung'ang'ana. Ni kumpenda, yani unapenda tu na kumsikiliza na kumwombea na kumheshimu. Hata kama wewe ni mnapishana, mnalingana kimiaka, akikutuma unaenda tu. Yeah.
Ya amekaa hapa anakuambia, anatuma Sister Rose, enda ulete soda hapa, nataka tukunywe hapa. Anakupea hela. Unaenda tu tena kwanza ukitaka kuanza kwanza unafanya mazoezi kidogo, unakimbia bidii, nimetumwa. Lakini moyoni mwako ukaanza kuhisi tu kwamba sasa
Tunalengana
tunatoshana. Sasa tunatoshana, yeye angeweza kufanya tu. Sasa umeshaanza kuharibu kabisa. Huo ni ukweli wa mambo na inakaa hivyo. So mambo yatakuwa mazuri. So ni kujitolea kwa mtu unavyojitolea tu na kupenda. Hapo nyuma unajua tulifundishwa kwamba unafaa uchukue pesa mpatie. Yaani ama mhubiri amekuja akahubiri kabisa vizuri hapo katamani kilicho ndani yako unachukua hela unampatia. Hapana. Ukifanya hivyo ni wewe unanunua. Lakini wewe au utakuwa basi kama mhubiri amekuja katabiri mpaka ya ndani kabisa, hey, amehudumu kweli, alafu umetamani sasa nikitaka kutabu hiki kitu nimpe hela. Wewe na Simeoni mchawi.
Unamuonga, unatoa ongo.
Unatoa ongo. Unataka kununua. Wewe fanya nini? Kile unaweza fanya mpende tu. Na kama unaweza tafuta kumsikiliza penye anahubiri, yani maybe mahubiri yake kwa TV na nini na nini, unaweza msikilizanga na kumuombea na kumheshimu.
Lakini niseme hivi kwamba hata kumpa pesa si mbaya, lakini wakati ambapo umemheshimu na ukampenda, katika ule upendo utampa pesa kwa upendo.
Si mbaya. Yeah.
Aumpe ili utape ama ili uonge, unampa katika upendo, maana ukimpenda hakuna kile huwezi mfanyia. Una appreciate tu vile ambavyo
Nimefurahishwa na kile ambacho kimetoka ndani yako kwa ajili ya maisha yangu. So nakubaliana nacho na ninaona ni kibariki hichi kitu. Unaona? Inakuwa vizuri. So tumepata kwamba uumbaji nini? Muamini sio uumbaji wake mwenyewe, sio jitihada zake mwenyewe, ni kazi ya Mungu. Ametokana na Mungu, mtu mkamilifu ambaye ametoka ndani ya Kristo, aliyesaliwa juu, si wa udongo, si wa ulimwengu, amesaliwa mbinguni. Andika hii maandiko nukuu, utajisomea baadaye. First Peter 1, First Peter 1:18 to 19, alafu utaruka usome 23. First Peter chapter 1 18 to 19, alafu uruke usome 23. So usikubali mtu kukuambia kuwa utakuja kuwa kiumbe kipya siku ukiwa na tabia bora ama tabia nzuri. Wewe ni kiumbe kipya leo, maandiko yanasema umekuwa, sio utakuwa. So hivyo ishi katika ufahamu wa kweli, ishi katika huo ufahamu wa kweli. Ukubali ufahamu na nia yako ikae katika huo ufahamu, na neno la Kristo litasiti kufanya kazi ndani yako, ili uchukue kabisa sura ya mtu wako wa ndani aliye mpya na mkamilifu. Andika pia Wakolosai nini, Wagalatia 2:20. Paulo anafika mahali anasema sasa si mimi ninaishi bali Kristo ndiye anaishi. Yaani ufahamu unafaa ufike hapo. So kati unavyokuwa katika ukweli, kati unavyokuwa katika kweli ya wewe ni nani katika Kristo, unakuwa ukipatilika katika mwenendo wako wa nje siku hata siku. Ndio sababu Paulo anasema waandika Roman chapter 12 number 2. Paulo anasema bali mkeuswe, Roman chapter 12 number 2, bali mkeuswe kwa kufanywa upya nia zenu. Nia ni ufahamu, maana yake ufahamu wenu ama ufahamu. Baada ya kuokolewa umekwisha kuwa kiumbe kipya. Kasi iliyopo ni kukeuswa kwa ufahamu wako ili ufanane na sura ya utu mpya ulioumbwa, na matokeo yake ni ukuaji wako katika Kristo. Maanake hatimaye unaendelea kukua katika ufahamu, unachukua sura ya mtu wa ndani, mtu mpya ambaye ameumbwa katika Kristo, na matokeo yake itakuwa ndio inaitwa ukuaji. Hiyo ndio inaitwa ukuaji. Huo ndio ukuaji, huo ndio ukuaji wako katika roho. Ukuaji wako katika roho ni kwanza kujijua na kujielewa wewe ni nani katika Kristo. So ni tunda la rohoni, maisha yenye kudhihirisha haki ulio nayo tayari. Hivyo jifunze Kristo, jifunze neno la Mungu, ukijua kweli inakuweka huru. Nimemaliza.
Mjumbe wetu. Simama.